Kwanza niwaambie Watanzania waendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi. Tumeona siasa za hivi karibuni, kwa sababu kipindi kilichopita watu wengi sana waliadaika katika hivi vyama. Basi ndio wameenda kwenye hivi vyama wameviona, na ndio maana wengi sana wameamua kuviacha na kubeza. Lakini pia ikumbukwe mambo mengi waliokuwa wakilalamikia katika nchi hii, yawe ya ufisadi, matumizi bora ya rasilimali za umma, namna ya kuendesha serikali, nidhamu kwenye utumishi wa umma, mambo yote hayo rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ambaye ndio mwenyekiti wa CCM ameyasimamia kwa umahiri mkubwa. Na ndio maana hata walioenda kwa upinzani kwa dhati kabisa wameona kwamba kwa sababu haya yanashughulikiwa na kule ajenda imekwisha, basi waondoke huko. Kwa hiyo ni wakati mwafaka sasa wa Tanzania na hasa wale walio katika vyama vya upinzani waje waunge mkono jitihada ambazo zinafanywa Chama cha Mapinduzi, waje washirikiane na uongozi wa CCM chini ya mwenyekiti wetu wa Rais Dr. John Pombe Magufuli kuhakikisha kwamba taifa hili linaenda katika sehemu sahihi. Jitihada kubwa zinafanyika, maendeleo makubwa kuhakikisha kwamba hii harakati za kuipeleka Tanzania katika uchumi wa kati, uchumi wa viwanda. Hili jambo linaweza likafanyika tu Watanzania wakiwa wamoja kuliko kusikia kelele ambazo hazina maana na mwisho wa siku hayasaidii maisha yao.
Okay, Mheshimiwa campaign manager jimbo la Ukonga kwa Mheshimiwa Mwita Waitara, unafikiri kipi ambacho hatujakuuliza unataka Watanzania wafahamu mwisho kabisa tunapomalizia?
Kwanza tu niwaambie Watanzania na hasa ambao wanafuatilia uchaguzi wa jimbo la Ukonga, niwaambie kampeni zetu zimekuwa za kistaarabu sana. Tumehakikisha kwamba tunazingatia sheria, taratibu zote za nchi. Lakini pia hizi ni salamu tu kuelekea katika chaguzi zijazo kuanzia serikali za mitaa 2020. Kazi kubwa iliyofanywa na awamu ya tano chini ya uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli imekuwa ni kubwa na nzuri, na tunaamini huku tunakoelekea yawezekana vyama vya upinzani hivi vikapotea vyenyewe kabisa, kwa sababu ajenda ya msingi walikuwa walalamikia imekwisha. Rais kakusanya mambo yote, amekuwa ni msikivu, amejua Watanzania wanahitaji nini. Na niendelee kumpongeza na tuendelee kumuombea sana, kumtia moyo na wawakilishi wake wote ambao ameweka katika sehemu mbalimbali kumwakilisha. Kwa hiyo naamini kwa kufanya hivyo taifa letu litakuwa moja, na sisi kama taifa tutajipambanua kama ni watu wenye dira moja ambayo inaelekea sehemu fulani.
Campaign manager, tukushukuru sana. Kwa hiyo nafikiri pia nyie ni watu wa imani, endeleeni kuomba Mungu kwa sababu taifa letu pasipo Mungu hatuwezi kusema, sio?
Ni kweli kabisa ndugu mtangazaji. Tuombe sana viongozi wa dini. Unajua katika pirika hizi chaguzi pia kuna kutafutiana kimtazamo na mawazo. Tuendelee kuombea uchaguzi wa jimbo la Ukonga, lakini amani ya taifa letu ni jambo la msingi sana. Rais wetu amekuwa akisisitiza amani, amesisitiza sana. Kwa hiyo viongozi wa dini, watu wote, kila mtu kwa imani yake, tuliombee taifa letu, tunaelekea mahali pazuri. Rais ameonyesha nia hiyo, ameonyesha imani hiyo, ameonyesha uwezo huo. Kwa hiyo sisi wote tuendelee kwa moja kumuombea kila mtu, lakini tusisitize amani. Chaguzi tofauti zetu zote zisihakikishe kwamba zinatuondoa katika mambo ya msingi, katika dira ambayo tumeipanga na maendeleo yetu tulivyojipanga kama taifa.
Asante sana mheshimiwa, tukutakie majukumu mema ya kupambana na kujenga nchi.
Asante sana.